Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu wewe unatuhudumia kwa njia mbalimbali, na moja ya njia unayotuhudumia ni kupitia neno lako. Tuko mbele za uso wako kwa ajili ya kusikiliza ujumbe unaotoka kwenye kinywa chako. Na Mungu Roho Mtakatifu, zungumza nasi, nena nasi, gusa maisha yetu, gusa nafsi zetu, gusa mioyo yetu. Na mwisho wa kipindi hiki, sifa zote, heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaendelea na vipindi vyetu. Kwa wale ambao hamkupata nafasi ya kuwa pamoja nami tulipokuwa tunaanza, sitaweza kurudia, lakini tutakuwa na kipindi kama cha saa 1 tena kuanzia sasa hivi, tukiendelea na lile somo letu ambalo limeandikwa katika Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Mchana huu nitaongea habari ya maisha ya utakatifu. Inawezekana nikaongea vile vile maisha ya uaminifu, lakini maisha ya utakatifu. Somo la utakatifu sio somo ambalo unaweza kulipata sana katika mafundisho mengi siku za leo. Limekuwa kama somo adimu kwa sababu watu wameshindwa au hawataki. Tuliangalia asubuhi, watu ni waasi, wanakwenda kanisani lakini bado ni waasi. Wanakwenda kanisani lakini bado hawapendi mambo ya Mungu. Wanakwenda kanisani lakini mambo ya Mungu yanawachukiza. Wanakwenda kanisani lakini wanaishi maisha ambayo hayaendani na ukiri wao. Wanasema ninampenda Yesu, ninampenda Yesu, lakini maisha yao ni tofauti kabisa. Wanaishi utafikiri hakuna Mungu. Mungu ameondoka, hayuko duniani. Ndio mambo tuliyoangalia kwa kirefu asubuhi kulingana na Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Sasa maisha ya utakatifu yamekuwa kama maisha adimu katika jamii, adimu katika kanisa. Sio somo linalofundishwa sana kwa sababu wengi wameshindwa kuishi katika maisha matakatifu. Tunaposema neno utakatifu, utakatifu, holy, utakatifu, tunamaanisha mtu aliyetengwa, separated. Hilo neno ni lishike kwa kichwa, mtu aliyetengwa. Sasa huyu mtu ametengwa na Mungu, na ametengwa na Mungu kwa sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza, Mungu anakutenga kwa ajili yake mwenyewe. Mungu anakutenga, anakutenga na watu wengine na vitu vingine, lakini anakutenga kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema ishi maisha matakatifu, sehemu ya kwanza tunasema ishi kama mtu uliyetengwa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Jambo la pili, tunaposema utakatifu tuna maana mtu aliyetengwa mbali na dhambi. Ametengwa mbali na dhambi. Kwa hiyo mtu mtakatifu ni aliyeoshwa, aliyetakaswa, lakini ametengwa mbali na uovu. Na tutasoma maandiko mengine baadaye. Lakini utakatifu maana ya tatu ni yule mtu aliyetengwa kufanya kusudi la Mungu. Mungu amekutenga ufanye kusudi lake. Kwa hiyo umetengwa kwa ajili ya Mungu, umetengwa mbali na dhambi na uchafu wote. Lakini jambo la tatu, umetengwa kwa kusudi la Mungu, utumike kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunaposema wewe ni mtakatifu au ishi maisha matakatifu, tuna maana hizo tatu kwa kifupi. Sasa tunapofikiri habari ya utakatifu, wapendwa, tunafikiri habari ya vitu viwili. Nafasi ambayo Mungu amekupa, position, amekuweka akakuita wewe ni mtakatifu, kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amekutakasa, amekuosha, na kwa sababu uko ndani ya Yesu, na hii ni kitu muhimu nisikilize, kwa sababu uko ndani ya Yesu, Mungu hakutazami tena kupitia wewe mwenyewe, anakutazama wewe kupitia Yesu Kristo.
Ukishika hilo utakuwa umeshika kitu kikubwa, kwamba kwa sababu niko ndani ya Yesu, Mungu hanitazami tena kupitia mimi mwenyewe, ananitazama kupitia ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu nimeokoka, nimeoshwa, nimetakaswa na niko salama ndani yake. Kama mtu anatembea barabarani ameweka mwavuli kichwani, alafu kuna mtu yuko anaendesha helikopta huko juu, akitazama chini, akiulizwa unaona nini? Anasema ninaona mwavuli. Hawezi kuona yule aliyoko kule chini ya mwavuli kwa sababu amefunikwa na mwavuli. Na mimi utakatifu wangu hauhesabiwi kwa sababu tu ya conduct yangu ya siku kwa siku. Hapana, unahesabiwa kwa sababu niko ndani ya Yesu, huko ndani ya Yesu nimeoshwa, nimetakaswa, ninalindwa na Mungu. Akinitazama ndani ya Yesu, Douglas anaitwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Zaburi ya 16 mstari wa 3 unasema, Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Ndio ninaopendezwa nao. Yaani maana yake Mungu anapotazama kule mbinguni, kwa mfano saa hizi anatazama huku duniani, ananiona nikiwa nahubiri, anatikisha kichwa. Sio anafanya hivi, sio kutikisha hivi kama kusema no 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 no. Hapana, anatikisha hivi anasema yes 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 yes. Mnamuona Douglas kule. Yes, mtoto wangu yule. Yes, mwanangu yule. Yes, mtumishi wangu yule. Hallelujah. Wakati shetani alipoenda kwenye kikao cha Mungu, wakati ule kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza na mlango wa pili, alipoenda kwenye mlango wa kwanza aliulizwa, umetoka? Shetani haogopi hata vikao vya Mungu. Alikwenda akakaa. Nafikiri alimwambia mtumishi mmoja, sogea, kae. Akakaa. Alafu Mungu akamuuliza, Shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka huko na huko humo. Mungu akamuuliza swali la pili, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu ni proud, alikuwa proud na Ayubu. Umemuona? Akasema ndio, nimemuona. Kwa hiyo utakatifu wetu mpendwa unatufanya tuwe ndani ya Kristo. Nakumbuka wimbo mmoja zamani sana aliimba mtu mmoja, alikuja akaimba maneno haya: utukufu una Mungu, utukufu una Mungu, utukufu una Mungu, una Mungu wetu. Alafu kakoras kanaimba, angalia malaika wanavyo imba sifa, angalia malaika wanavyo ruka ruka, na Mungu anatikisa kichwa kwa utukufu wake. Aliyeimba huo wimbo mara ya kwanza alikuwa mlemavu wa mguu. Kwa hiyo alipofika hapo tu, na Mungu anatikisa, yaani niliupenda huo wimbo. Yaani maana yake Mungu anatutazama, halafu kwa sababu tunaishi maisha matakatifu anatikisa kichwa, sio hivi, anafanya hivi, yes, yes, yes. Na mimi nikuulize leo katika maisha yako, wewe ulioko kwenye convention hii, Mungu anatikisaje kichwa? Anasema no, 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 au anasema yes, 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 yes? Hilo jibu utajibu peke yako. Katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, kwanza nimesema ni position, tunawekwa, ni nafasi ambayo Mungu anatuita sisi ni watakatifu by position. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu by position. Lakini waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza na mstari wa 15 na wa 16 unasema hivi. Sikiliza kwa makini. First Peter chapter 1 verse 15 and 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunaitwa watakatifu kwa nafasi ya kwanza, position, nafasi. Lakini jambo la pili, hatuitwi tu watakatifu kwa sababu ya nafasi. Tunaitwa watakatifu kwa sababu ya conduct, kwa sababu ya mwenendo wetu. Kwa hiyo watu watakupima wewe kama ni mtakatifu, watakujua wewe ni mtakatifu kwa mwenendo. Na hapa anasema mwenendo wako wote. Ukiwa nyumbani, Mwenendo wako wote. Ukiwa kanisani, mwenendo wako wote. Mahali popote pengine, mwenendo wako wote. Na kwa nini uwe na mwenendo wako wote maisha matakatifu? Ni kwa sababu anasema huyu aliyekuita ni mtakatifu. Na kwa sababu huyu aliyekuita ni mtakatifu na unataka ushirika naye, unataka umoja naye, amekutenga kwa ajili yake, amekutenga kwa kusudi lake, amekutenga kwa mpango wake, basi kwa sababu hiyo lazima uwe mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunapofikiri habari ya utakatifu, tunafikiri habari ya maisha yako kanisani. Mara nyingi kanisani watu ni watakatifu. Kanisani watu ni wapole. Hata wanaposema Bwana asifiwe inakuwa imeokoka hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ndugu. Inaenda polepole taratibu. Sio Bwana asifiwe, hapana, hiyo ni kuuza vitunguu sokoni. Bwana asifiwe ndugu. Habari za nyumbani. Watu wanakuja kanisani wamevaa vizuri, wamejipaka ka perfume kadogo vizuri na ka lotion kadogo, wanapendeza. Kanisani tunatembea kwa taratibu, hatutembei tu pa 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 kama mtu anayeliwa na siafu. Hapana, tunatembea polepole tunapoenda kutoa sadaka, tunaagana vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida, kwa nje ya kidogo kanisani tunaonekana watakatifu. Jumapili tunapokuwa kwenye service yoyote tunaonekana watakatifu. Mara nyingine tunapohubiri, na sisi tunapohubiri tunaonekana nini? Watakatifu. Watu wanatuona watakatifu. Nakumbuka mahali fulani nilikwenda kuhubiri, alafu kuna mama mmoja alikufa. Alafu alipochukuliwa mochwari akawa anapelekwa nyumbani, akafufuka. Hakuna mtu aliyemwombea, alifufuka tu. Akafufuka. Kwa hiyo akapelekwa huko kijijini. Sasa watu wamejaa nyumbani wanangoja kuzika, mama amefufuka kwenye kaburi, nani kwenye jeneza limefunguliwa, yuko hai. Kwa hiyo akampeleka nyumbani akiwa hai. Na mimi niliposikia mama amefufuka nikaenda huko kwake mbali kweli kweli. Nikafika mpaka nyumbani. Alafu nilipofika nyumbani nikakuta watu wamejaa wengi tu. Nikakutana hapo na mtumishi mmoja wa kanisa ambaye sio mchungaji, yuko chini ya mchungaji. Nikamwambia naomba ruksa ya kuhubiri kidogo hapa. Watu walikuwa wengi, kuhubiri kidogo. Akasema hapana, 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 hapana. Hapana, hiyo mpaka upate ruksa kwa mchungaji. Akaongea maneno mengi sana. Nikamwambia basi hebu nenda kwa mchungaji ukamwambie naomba ruksa ya kuhubiri. Alafu akaniuliza, wewe unaitwa nani? Nimwambie nani? Nikamwambia naitwa Douglas Mmari. Mimi na vipindi vya redio kule Tanzania kwa miaka 26 kwenye redio. Kwa hiyo watu wengi wananisikia katika vipindi vya redio. Kwa hiyo niliposema Douglas Mmari, yule baba akajua huyu ndio yule Douglas Mmari. Kwa hiyo badala ya kwenda kumuita mchungaji, akaenda huko kwenye kijiji chake, anaita watu, twendeni kwenye mkutano wa Injili, twendeni. Kwa hiyo nikaona watu wanashuka tu kwenye milima huko na nini. Kwa hiyo akwenda kumwambia mchungaji. Alafu baadaye akaja akamwambia mke wake, hebu mshike huyu mtu mkono, mshike. Akamuita mke wake, mshike, mshike. Akanishika mkono, akasema huyo aliyemshika mkono ndio Douglas Mmari. Mke wake akasema ui ui ui. Yaani imetokeaje nikamshika Douglas mkono Mmari? Yaani aliona kama ni nani, ni mtu ajabu, ni mtu mtakatifu. Ndivyo tunapoonekana, sio? Mara nyingine unakuwa mtakatifu kwa sauti ya kwenye redio. Lakini swali, conduct yako ikoje? Mwenendo wako ukoje? Nilienda kuhubiri kwa Masaini mahali, wala sio kuhubiri, niliharibikiwa gari, nikaenda kwenye kijiji cha Wamasai. Alafu nikamwambia watu mimi naitwa Douglas Mmari. Kwa kifupi dakika 5-6 kukaja mbuzi kama tatu hivi. Mbuzi, mbuzi, mbuzi wananipa zawadi. Wewe ndio yule unaongea kwenye redio. Na ndicho shangaa, kuna mtu mmoja ambaye yuko huko Masaini anapenda vipindi vyangu vinarushwa saa 8 na saa 1, anaweka vipindi ili watu waje kusikiliza, na watu wanakaa kama kanisa kusikiliza vipindi vyangu. Sasa wameniona live, nimeharibikiwa gari live. Nikamwambia basi kama mnataka kunipa mbuzi 3, mimi nitakuja kula na ninyi Christmas kwa mwezi wa 11. Yule mtu akasema basi hatutamwambia mchungaji, tutamwambia mkuu wa Wamasai. Yaani hiyo ni kitu cha mkuu wa Wamasai ili atangazie Wamasai wote. Nilipoenda kwenye ule mkutano nilikuta Wamasai wengi. Yaani wamejaa huko, wamechinja ng'ombe, wameandaa vyakula. Nifikiri nilikwenda kuhubiri na kurudi, nilikaa kwa Wamasai siku 3. Lakini nini kilichotokea? Walikuwa wananisikia kwenye redio na sasa wameniona. Hebu fikiri kama ningekwenda kule na mpango wa kando. Halafu nikamwambia jamani, nimeharibikiwa na gari.
Alafu waniulize huyu ni nani, niwaambie huyu ni mpango wangu wa kando. Alafu wananiuliza unaitwa nani? Naambia naitwa Douglas Mmari. Ai! Yule tunayemsikia kwenye redio ndio ana mipango ya kando. Kwa hiyo ni vizuri ukaishi maisha matakatifu mwenendo wako wote katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tunaongea maeneo yote yanayohusiana na maisha yako. Ndoa, watu wa nyumbani kwako wanajua kwamba umeokoka. Baba, unajulikana kama umeokoka. Mara nyingine huwa ninapoteza muda kuangalia vitu vinavyojitokeza kwenye mitandao. Na leo nilipokuwa chumbani nikiwa ninaangalia YouTube, kukatokea mtoto mdogo yuko kwenye basi. Ameketi kwenye basi, alafu akamwangalia mama aliyeketi naye kwenye basi, akamwambia, "Mama, unafanana kweli na mama yangu. Yaani unafanana na mama yangu sana." Alafu yule mama akakasirika, akamwambia, "Pumbavu mkubwa wewe, nyamaza, mjinga mkubwa wewe, mimi nafanana na mama yako." Alafu yule mtoto akacheka zaidi, akasema, "Oh my, hata maneno mmefanana 100 kwa 100." Yaani mama yangu ndio hivyo bwana, ongea kama wewe. Anaita watu pumbavu, ng'ombe na kila kitu. Kwa hiyo kwenye basi watu wakacheka. Kwenye ndoa, watoto wako wanaamini umeokoka, mke wako anaamini umeokoka, ndugu zako pale nyumbani wanajua umeokoka. Kwenye familia, extended family yako wanajua kwamba wewe umeokoka. Kwenye biashara, wakati wa Disemba, bei za vitu zinazopanda juu juu haraka haraka, watu wanajua kwamba wewe umeokoka. Wakati unauza mchele shilingi 20 tangu mwezi wa 6, wa 7, wa 8, ikifika Disemba unauza shilingi 50 na wewe umeokoka. Mtu anakuuliza kwa nini unauza 50, hata hujui kitu cha kujibu. Unasema Disemba imefika. Kwani Disemba ikifika mchele unakuwaje? Si ule ule. Inakuwaje umefika 50? Kila mtu anauza hivyo katika mwenendo wako wote. Bwana asifiwe. Katika mambo ya fedha, wale mlioko kwenye ndoa, mambo ya fedha, mke wako anajua una shilingi ngapi, mume anajua. Siku hizi kumeingia vitu vingi sana vya mwanamke kujitegemea, mwanamke kuwa na akaunti yake, mwanamke kuficha mambo yake na anaweka kule mume asijue. Na wanaume nao wamekuwa wajanja, naye anaficha kule, hakuna mtu anayejua. Lakini wanasema tumeokoka, Bwana asifiwe, tumeokoka tena, Bwana asifiwe tena. Nyie hamjaokoka, nyie hamwenendi katika mwenendo wote katika ndoa yenu. Na mambo kama hayo yametokea katika ndoa. Mume anakufa, mke hajui alikuwa na mume wake alikuwa na fedha wapi, hajui akaunti yoyote. Mke anakufa, mume hajui chochote. Mume hajui chochote kwamba mke wangu alikuwa ameweka wapi. Kila mtu ana kitu chake, simu yake. Mama akipoteza simu dakika 2, nakwambia mume atachekiwa kila mara. Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Simama, simama, simu yangu iko wapi? Baadaye anakuta aliacha jikoni. Iko hapa, samahani. Lakini sasa kwa nini unashtuka namna hiyo? Maana yake hakuna transparency kwenye ndoa. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya finances katika ndoa ambayo ni magumu sana sana. Kwa wale ambao watoto wetu wameshakuwa wakubwa, mimi mtoto wangu wa mwisho na miaka 27 sasa. Wale watoto ambao wameshakuwa wakubwa wanatuletea fedha, wanatuletea fedha. Mara nyingine tumeshawadanganya watoto, akina mama hasa. Tumeshawadanganya watoto, baba yenu ni mbaya, baba yenu ni mbaya, baba yenu ni mbaya. Mtoto akija nyumbani anampa baba shilingi 10,000 mbele ya watu wote. Anasema baba njoo hapa, nimetoka sijui wapi, chukueni shilingi 10,000. Anakuja, lakini huko chumbani ameshamuita mama, anampa shilingi 500,000. Sasa anatoa pale mbele, unafikiri mtoto amekuwa mtakatifu. Na mama akishajua 10,000 inakuja, anaanza kuipangia hapo hapo, hatuna mabati, hatuna nini, anataka iishe saa hiyo hiyo ili baba abaki bila kitu chochote. Mambo ya finance kwenye nyumba yamekuwa magumu kweli kweli. Na alafu mama anasema nimeokoka, mtoto aliyekuja anasema nimeokoka, baba anasema nimeokoka. Hiyo sio maisha ya utakatifu. Hayo ni maisha ya giza, maisha yanayomchukiza Mungu, maisha ya uasherati, sexuality yakoje katikati yetu? Yakoje tunapokuwa kazini? Yakoje tunapokuwa nyumbani? Tunakuwaje waaminifu kwenye ndoa zetu? Hiyo nayo ni topic ndefu ambayo hatuna haja ya kuiongea hapa. Lakini utakatifu kwenye maneno, mara nyingi tunajikuta tunasema uongo tu. Umechelewa kazini, unatakiwa kupewa adhabu, unaanza kusema ni gari iliharibika, ni mtoto alikuwa mgonjwa. Kwa nini usiwe na maneno ya ukweli? Na watu wengi wamekuwa na uongo namna hiyo. Wanaume wameoa wasichana wazuri, baada ya mwaka mmoja ambia nilikuwa na watoto watatu huko barabarani. Sasa mbona hukuniambia tangu mwanzoni? Hakuna transparency katika maneno. Kwa hiyo kuna maisha ambayo ni ya giza.
Katika ndoa mara nyingine tumewapa watoto wetu sumu kabisa. Maana yake mama anafanya kitu kibaya, anashika watoto kama ana watoto wanne, anashika wawili, anambia baba yenu akija msimwambie. Mmenielewa? Baba akija msimwambie. Na baba naye ana dhambi zake. Baba naye ana dhambi zake. Anamwambia mtoto wale wawili waliobaki, mama yenu akija msimwambie. Kwa hiyo nyumbani watu wanajua kwamba tunaishi kwa uongo. Watoto wanakuja kukua wakiwa waongo shuleni, waongo kanisani, waongo kila mahali tu. Kwa hiyo uongo umejaa kila mahali. Mara nyingine kwenye kanisa, mchungaji, tunaambia watu ni saa ya kutoa fungu la kumi. Kanisa lenu mmekubaliana kutoa fungu la kumi. Wale wanaotoa fungu la kumi njooni hapa mbele. Na watu wanakwenda mbele na bahasha zao. Lakini ukiwauliza, simama hapo hapo. Nani ambaye amesimama kwenye foleni huko kwenye bahasha kuna fungu la kumi la kweli? Wote waongo tu. Wote waongo, wezi wakubwa wamesimama kwenye foleni wanajifanya fungu la kumi. Kwa hiyo ninachotaka kusema katika speech zetu, maneno yetu, tuseme ukweli. Katika uongozi, wale ambao mko kwenye uongozi, ni mara ngapi uongozi wetu unakuwa wa kweli? Katika mahusiano ya kawaida, ni mara ngapi ambapo mahusiano yetu yanakuwa ya kweli? Tuna watu ambao wanakucheka, wanakuchekea kwa mbele. Kiswahili hiki kigumu kwa Kenya. Wanakuchekea kwa mbele. They smile at you with a big smile, a warm smile. Ukiondoka kule Tanzania tuna Kiswahili kinachosema wanakung'ong'a. Hiyo imefika Kenya. Kung'ong'a ni kumfanyia mtu hivi lione, lakini wakati unaondoka lione, linajifanya eti limeokoka hilo, linajifanya limevaa nguo gani, kwenda huko mtumba tu huo, linajifanya linaendesha gari gani hiyo, gari mbovu mbovu. Yaani anakung'ong'a, ndio kung'ong'a hiyo. Yaani anakuabuse kwa nyuma, lakini ukija kwa mbele, amen, amen, nice to see you my dear, my baby, my love, my honey, chochote. Toka hapo tu tayari mambo yamebadilika. Kwa hiyo wapendwa, ni vizuri katika mambo ya uhusiano, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, ni vizuri tukahakikisha tunaishi maisha ya utakatifu wa kweli, mwenendo wetu wote. Sio mtu anakuja una smile, akiondoka unamng'ong'a. Lakini vile vile kuangalia jinsi tunavyotumia muda wetu. Utakatifu unakwenda jinsi unavyotumia muda wako. Mimi huwa ninafika ofisini asubuhi na mara nyingine ninafanya vitu vichache, kusoma magazeti na mambo yaliyoendelea duniani, halafu ghafla nasikia naitwa it's tea time, saa ya chai. Ai, najiuliza, kwa hiyo nimekuja kazini saa 2 kamili, sijafanya kitu chochote, naangalia tu magazeti, sijui Trump kafanyaje, sijui huko Gaza imekuwaje, sijui huko, sijui Burundi, sijui imekuwaje huko Goma. Why? Kwa nini nipoteze muda wangu kiasi hicho? Kwa mfano, nisipojua Trump anafanya nini, ninapungukiwa nini? Nisipojua ni watu wangapi wamekufa kule Goma, inapungukia nini? Nisipojua Yanga na Simba au sijui nini Leopard sijui nini wameshinda, inanisaidia, inanipunguzia nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinakupotezea muda kwa sababu hujui jinsi ya kutumia muda wako. Nilisema katika kipindi kile kilichopita ya kwamba simu zimekuwa miungu ya watu. Watu wanaabudu simu. Simu zimechukua muda wao, nafasi yao, fedha zao. Kila saa ni kuongeza bando, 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 bando. Ukihesabu haya mabando unayoweka, afadhali ungejenga hata nyumba. Bando, bando. Na watu wengine wana vile visimu vidogo vidogo. Kule Tanzania tunavita viswaswadu. Kiko kidogo namna hii. Bando, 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 bando. Huna nauli ya kwenda mahali, unatembea kwa mguu, lakini bando lazima uweke kwenye simu yako. Sasa mara nyingine mtu anashika simu, halafu yeye yuko peke yake tu kwenye kona, anaanza anapoteza muda wake. Halafu na wewe umekaa hapo unamuuliza nini? Anakuwa ona. Anakupa na wewe kitu cha kuangalia, na wewe unaanza unapoteza muda 10 minutes, 20 minutes. Halafu mwingine kule anauliza ni nini jamani mnacheka? Unaambia njoo na wewe upoteze muda hapa. Angalia, naye anaanza. Kwa hiyo badala ya kupoteza dakika 5, huyu anapoteza 5, huyu anapoteza 5, huyu anapoteza 5, mwingine anapoteza 5. Unafikiri umepoteza dakika 5? No, mmepoteza dakika 20. Productive time. Kwa hiyo nataka nikwambie, angalia jinsi unavyotumia muda wako.
Mwenendo wako uonyeshe utakatifu. Usipoteze muda wako kuangalia sijui cartoon kila wakati, internet kila wakati. Hapana. Lakini kuna kitu kingine cha mwisho nataka nikuulize. Muda wako ukiwa peke yako unafanya nini? Suppose uko hotelini kama mimi nilivyo hotelini, niko peke yangu, hakuna mtu anayeniona. Kuna TV pale ina channel zote, takataka zote chafu na nini ziko pale. Unafanya nini? Kwenye chumba changu nilipoingia, kitu cha kwanza nilichofanya ni ku unplug TV ile socket. Sitaki hata ikae pale, naona kama hata ikikaa pale inasumbua, nitoa nikaiweka huko chini. Sina muda wa kupoteza kuangalia TV. Kilichonileta hapa sio kuangalia TV. Nina agenda ya Mungu, nina jambo la Mungu, niko kwenye God's mission. Sio muda wa kuangalia TV nini kinaendelea katika nchi ya Kenya. Huyo ni mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kukupotezea muda, hivyo vitu vya teknolojia na media, ukapoteza miaka mingi na fedha nyingi kwa sababu hiyo. Sasa ninachotaka kusema, unapokuwa peke yako unawaza nini? Unapokuwa na simu yenye bando, uko peke yako, unaangalia nini? Unaangalia nini? Nilikwenda kuhubiri Uganda wakati fulani. Alafu wakati huo kuna internet na watu wote wanaangalia internet. Kwa hiyo unalipa unaingia. Lakini nikaenda kwenye internet cafe moja, nikashangaa, ni ajabu kabisa, niliona tu Uganda ya kwamba kompyuta haiwekwi juu. Hapana, kompyuta inawekwa huko chini huku huku. Kwa hiyo mtu anakaa anaangalia kule chini hivi. Sasa kajiuliza, mimi nataka kusoma email zangu, kwa nini kompyuta iko kule chini? Na yule mtu akanambia kama kompyuta, yule anayetoa sasa hiyo services akaambia kompyuta zikikaa juu hupati mtu, kwa sababu watu wanaokuja hapa wengi wanaangalia mambo machafu, pornography. Kwa hiyo ukiweka hivi mtu hataangalia, hatalipa, ataenda mahali pengine. Lakini ukiweka tu mahali chini namna hii, kila mtu anaangalia ya kwake mwenyewe, unanielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba anaangalia pornography, unaona jasho linaanza kumtoka, unaona tu nini, unajua sasa amefika mahali anakosa pumzi. Unajua tu kwamba hicho anachokitazama kimeshamnyima pumzi. Private time unafanya nini? Sasa wapendwa, tunapoongea habari ya utakatifu, tunaongea habari ya kitu kinachoanza na Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ni mtakatifu, tunajua hicho kitu, sio? Kwa hiyo asili ya utakatifu, chimbuko la utakatifu, mahali tunapojipima kwa utakatifu ni kwa Mungu mwenyewe. Malaika wanaimba tangu Agano la Kale, mtakatifu, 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 Mungu Bwana, Mungu Baba wa majeshi, tangu Agano la Kale. Kule mbinguni malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Huyu ni mtakatifu. Sio kwamba anajitahidi kuishi maisha matakatifu. Hapana, yeye ndiyo source, yeye ndiyo chimbuko, yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo tunajipima kwake. Mara nyingine ukienda kwenye makanisa, ukienda kwenye huduma mbalimbali, watu wanajipima utakatifu wao na viongozi wa kanisa. Kwa hiyo kama kiongozi wa kanisa anakunywa kidogo, na wao wanakunywa, kwa sababu utakatifu wao wanajipima na mchungaji au wanajipima na mzee yoyote wa kanisa. Kuna watu wengine kwenye kwaya wanajipima utakatifu wao na kiongozi wa kwaya. Mnaelewa kitu tunachosema? Kwenye Women Guild, mahali pa wakina mama, wanajipima upima utakatifu na yule mama anayeongoza hicho kikundi. Nataka nikwambie, utakatifu wako usijipime na mtu yoyote, ujipime na Mungu mwenyewe. Nilikuwa ninahubiri zamani, nikasema tunapoangalia habari ya utakatifu hatuweki askofu kule mbele kwanza, halafu hapa nyuma tunaweka mchungaji, halafu hapa sijui tunaweka deacon, sijui tunaweka mzee wa kanisa, halafu hapa tunaweka church member. Kwa hiyo wote tunakwenda kwenye mstari ambao ni straight namna hii. Kwa hiyo huyu anaangalia huyu, huyu anaangalia huyu. Hapana, kwenye utakatifu wote tunasimama kwenye mstari mmoja na wote tunamtazama Mungu. Kipimo cha utakatifu wa kanisa, kipimo cha utakatifu wa kwaya, kipimo cha utakatifu wa church members, wachungaji na viongozi wote wa kanisa ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukaanza kuishi maisha ya dhambi kwa sababu unajipima na mtu. Hapana, ishi maisha matakatifu kwa gharama yoyote. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2, hii ni maneno tuliyoyazoea sana. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Mstari wa 8 unasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, Kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo, tuliumbwa katika Kristo, in Christ, tuliumbwa katika Kristo. Kwa nini? Tuenende au tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Nataka uangalie mambo machache hapa. Hii ya kwanza, wote tunajua ya kwamba we are saved by grace through faith, not by works. Lakini anachosema katika mstari wa 10, tumeumbwa, kuna matendo mema, na haya matendo mema nataka kuita ya utakatifu, ambayo yaliandaliwa na Mungu tangu zamani, halafu akayamimina kwetu, akayaweka ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu. Hayo matendo ya Mungu akayaweka ndani yetu. Katika Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23 anasema tunda la Roho ni, maana yake kinachosababishwa na Roho, kinachozaliwa na Roho, kinacholetwa na Roho ambaye yuko ndani yetu, na haya matendo ambayo ameyasema katika Wagalatia: upendo, amani, furaha, utu wema na mambo mengine 9 yako ndani ya tunda hilo. Sasa matendo mema ni kitu kinachozaliwa ndani yetu, sio kitu tunachojaribu wenyewe. Hapana, kimewekwa ndani yetu ili tuishi kwayo. Kwa hiyo matendo mema hayatufanyi tuwe watakatifu. Hapana. Kuokoka ndio kunatufanya tuwe watakatifu. Halafu haya matendo mema ndiyo yanayosababishwa na wokovu ulio ndani yetu. Kwa hiyo ukitenda matendo mema peke yake bila Yesu ndani yako ni legalism tu. Yaani unafanya matendo ya kisheria, matendo ambayo unataka watu wayaone, lakini ndani ya moyo Mungu akiyaweka baada ya wewe kuokoka, sasa unayaishi hayo matendo na hutajitahidi kuyaishi, yanakuwa tu ndani yako. Kuna mahali pengine unakutana na mtu alafu unamchokoza kidogo, unasikia punda wewe, ng'ombe mkubwa. Alafu baadaye anasema wewe ndio umenisababisha nikatukana. Wewe acha utani. Wewe una hazina ya matusi huko ndani yako, nimegusa tu mahali ambapo yamepanda yenyewe. Du, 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 du. Yako ndani yako. Mtu anakuja huko anaguswa tu kidogo, ameshakasirika, amemtandika mtu ngumi, pa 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 pa. Meno ameshang'oka manne na jicho limevimba. Halafu hata wewe si ulisema umeokoka, mbona umempiga? Ni huyu amenisababishia hasira. Hakuna, ilikuwa akiba ndani yako. Maana yake huko ndani yako kuna hayo matusi, kuna hizo hasira, kuna huo uuaji. Sasa tunaposema habari ya holiness, tuna maana lazima kufanyike transformation. Lazima kufanyike mabadiliko, mtu kufanyika kiumbe kipya, afanyike mabadiliko ndani yake. Katika kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 12 mstari wa 2 unasema maneno haya: wala msifuatishe tamaa ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Nia. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, not your heart. Your heart has been transformed already. Lakini nia yako, pale ambapo kunakuwa na mawazo, pale kunapokuwa na maamuzi, pale kunapokuwa na kusema nitatenda hiki, hapo kwenye nia, hiyo ofisi inayoitwa nia lazima ibadilishwe. Na ibadilishwe ili isifananishe, isiende kama dunia inavyokwenda. Wapendwa, hapo ndio kunakuwa na shida kubwa sana kwa watu waliookoka. Ya kwamba ameokoka, anampenda Yesu, lakini nia yake bado haijabadilishwa, haijafanywa upya, haijawa transformed. Maana ya kutransform ni kubadilisha kabisa hicho kitu kiwe kitu kingine, from one form to another form. Sasa Mungu anataka hiyo nia yako ibadilishwe.
Kama ulikuwa na nia ya kuiba, ibadilishwe. Ulikuwa na nia ya kudanganywa, ibadilishwe. Ulikuwa na nia ya kufanya chochote kiovu, hiyo nia ibadilishwe, na usiende kama dunia inavyoenenda. Kwa hiyo kwenye mind yako inakupa mtazamo, attitude. Mind yako, kama kazi yako ni kufikiri kuiba tu, kuiba tu, kudanganya tu, kudanganya na dhambi nyingine nyingi, tayari inakupa attitude. Na hiyo attitude inakufikisha kwenye sehemu ngumu zaidi, uchaguzi, choice. Kwa hiyo akili inaniambia sema uongo, sema uongo, halafu nasema sisemi uongo, lakini mwisho nasema nisiposema uongo nitafukuzwa kazi. Kwa hiyo inakupa choice ya kusema sasa nitasema uongo. Baada ya kuweka hiyo choice, inafika mahali inakupa behavior, inakupa tabia sasa. Kwamba sasa sio kwamba ulisema tu uongo, kwa sababu ulisema uongo ukapona, sasa unajenga tabia ya kuona sasa nitaendelea na hiyo tabia kila wakati. Na mwishoni unakuta hiyo tabia imekupa mwenendo. Maana yake maisha yako sasa ndivyo ulivyo. Wewe ni mwizi tu, wewe ni muongo tu, wewe ni mfitini tu, wewe ni mbea tu, na mambo mengine mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo Paulo anasema be transformed, mawazo yetu yabadilishwe. Na mara nyingine hicho kitu kimekuja tu katika maisha yangu. Mawazo yanataka ufanye kitu kibaya. Baba mmoja kutoka Maseno kule juu, Kisumu Maseno kule Yala, alikuja kuhubiri siku moja, mzee wa miaka mingi. Akahubiri akasema, wavulana nisikilizeni, wakati huo nilikuwa bado mvulana. Akasema kama unatembea barabarani alafu ukakutana na msichana mzuri, amevaa sketi yake nzuri, lakini hiyo sketi ni fupi kidogo, mapaja yake ni mazuri sana. Akasema ukakutana naye ukapita, ni utakatifu tu, unaendelea kutunza utakatifu wako. Lakini akasema ukiona shingo inakwambia hebu angalia na huku kwa nyuma yukoje. Akasema sasa hapo nakwenda kwenye choice mbaya. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwamba vitu vizuri vitapita, watu wataangusha fedha mbele yetu, watu wataangusha vitu vya thamani mbele yetu, vitu vinavyotutempt kuchukua. Utapanda matatu, halafu yule anayekusanya nauli atakupita, atakusahau, halafu atachukua yule wa nyuma, na wewe hujalipa nauli. Halafu moyoni unasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba mpige upofu huyo mtu asije akakumbuka kunichukulia nauli. Wewe ni mwizi. Unatakiwa ulipe hiyo nauli, sio unamtukuza Bwana kwa sababu amekuruka eti ni mpango wa Mungu. Hapana, gari aliendeshwi kwa Roho Mtakatifu, linawekwa petroli. Kwa hiyo unatakiwa utoe nauli ili waweke nini? Petroli. Kwa hiyo usije ukasema eti ni mpango wa Mungu. Yule aliyesema jana ya kwamba hata anapotoa ile kikapu cha sadaka siku hizi ile offering basket ipite huko katikati ya watu, ameacha. Kwa maana watu wengine badala ya kuweka wanachukua. Wewe akasema hakuna, kila mtu alete hapa mbele nikiwa naona. Kwa sababu kuna mtu mwingine anashusha mkono, wewe unafikiri ameweka, kumbe afanya nini? Amechukua. Nia mbaya iko kwenye akili zetu, nia mbaya, nia mbaya. Wakati tukiwa shuleni unapewa nafasi ya kugawa chakula kwa watu wengine. Ile chakula cha kwako wewe unaweka nyama huko chini za kutosha, alafu juu unafunika kwa chakula, alafu unaweka hapo mfupa mmoja tu hapo juu kuwaonyesha wale watu wengine wewe ni mtakatifu kweli kweli. Kwa hiyo hata hujali, kila mtu umemwekea nyama mbili mbili, wewe umeishia tu na mfupa. Ai! Huko chini. Na kuna wamama wengine sio nyie, wanafanyaga hivyo kwa waume zao. Unaweka chakula pale mezani, mume anajua tu mke wangu ni mkora. Wakati umeenda kuchukua maji anakutuma, hebu kalete maji ya kunywa. Ukienda anabadilisha zile sahani. Alafu baadaye unaona anachingua miguu ya kuku tu. Alafu hujui kitu cha kufanya tena. Kwa hiyo mambo ya nia ni mabaya sana. Sasa kuna vitu vitatu vinne vinavyotusumbua katika maisha ya utakatifu. Vitu vinavyotusumbua ili tusiishi maisha ya utakatifu. Cha kwanza ni mwili. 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 Tumeongea habari ya mawazo, nia, sasa tunaongea habari ya mwili. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 na wa 17.
Wagalatia 5:16 na 17 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo mwili una tamaa zake ambazo zinatusukuma tuzifanye kinyume na Mungu, kinyume na Roho Mtakatifu, kinyume na utakatifu. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho ikishindana na mwili. Kwa hiyo kunakuja kitu kinakwambia fanya, halafu Roho Mtakatifu anakwambia usifanye. Sauti ya shetani ya mwili inasema fanya, halafu Roho Mtakatifu anakwambia usifanye. Mwili unasema fanya, halafu Roho anasema usifanye. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mwili. Adamu alipokuwa na mpenzi wake Hawa, kitu kilichomfanya Hawa ale baada ya kudanganywa na shetani, moja ni mwili. Anasema akayatazama yale matunda akaona yafaa kwa chakula. Mwili yafaa kwa chakula. Daudi aliyekuwa amepakwa mafuta na Mungu akiwa kijana bado, ilikuwaje akaanguka na mke wa askari? Ilikuwaje? Mimi ninapenda maigizo, drama. Mara nyingine ninamwona Daudi amekaa kule gorofani kwake, alafu kule chini kuna bafu ambayo haina paa. Anamtazama mwanamke ambaye anaoga, lakini amemtazama kwa bahati mbaya. Kwa hiyo anatembea kule, labda yuko kwenye praise and worship yake, alafu ghafla akaona mwanamke anayeoga amejipaka sabuni. Nafikiri Daudi alisema, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Akatembea juu ya dari, akasikia kitu kinamwambia, Daudi, wewe acha mambo wewe, si umemwona tu akiwa amepaka sabuni. Mwili unamwambia si urudi tena, unaweza kukuta ameshaondoa ile sabuni ukamuona vizuri zaidi. Anasema siendi, siendi. Roho inamwambia usiende Daudi. Mwili unamwambia just go there kidogo tu, saizi atakuwa ameshaondoa sabuni, nenda. Kwa hiyo akaenda tena, akatazama, akakuta yule mwanamke amegeukia kule, akamuona kwa nyuma, akasema tena, shindwa, shindwa, shetani uniwezi, shetani uniwezi, uniwezi. Mimi nilipakwa mafuta na Samueli nikiwa na miaka 16, 19, nikaambia mimi ndio mfalme wa Israeli. Hurabakashikariandaraka, umeshindwa. Akaambia si Daudi, si alikuwa amegeukia kule, kwani usiende tena? Unaweza kukuta amegeukia huku, utaona vizuri zaidi. Kwa hiyo akaenda tena mara ya tatu, akaenda akaona kweli amegeukia huku, lakini oh my, sioni vizuri. Baadaye akavaa chupi, akaona ai, sasa amevaaje haraka hivyo na sijaona vizuri. Mwili ukamwambia sasa we si mfalme, si umtume tu aitwe hapa chumbani ndio utamuona vizuri, atafua nguo zote utamuonea huko chumbani. Mwili unamsukuma tu. Na mwishoni akaituma kweli yule mwanamke akaingia kwenye nyumba ya mfalme, mke wa askari. Mwili unatuambia fanya, fanya, fanya. Wale watu walioanguka kwenye uzinzi kwa mara ya kwanza wanaelewa kitu ninachosema. Hukuenda kwenye uzinzi tu, hapana. Hukuenda kwenye dhambi yoyote tu. Hata aliyefanya uzinzi walidanganyana tu, we ni busu tu ya hapa hapa tu hapa tu, leta shavu, si ugeuze na ile la pili. Siku nyingine mkikutana sasa leta hapa. Siku nyingine nakwambia ngoja nikupe hug wewe, sijakuona siku nyingi. Hug. Sasa hug inavutwa dakika 10, unakimbilia wapi? Kaa hapa hapa, kaa hapa hapa. Baadaye unakuja kukuta una mimba tayari. Ilianzia busu ya shavu ile ya shangazi, ikaja upande huu ya shosho, baadaye imekuja hapa ambayo sisemi ni ya nani. Hug huko kitandani una mimba. Unakuja kusema mimba ni ya kwako, anasema sio mimi, sio mimi. Mnaelewa kitu ninachosema?
Wale walioanguka kwenye wizi wa mashirika, walioanguka kwenye wizi wa chochote, ilianza hivyo. Kwa hiyo Biblia inatuambia mwili hushindana na roho. Na najua katikati yetu kuna watu ambao wanashindana na roho. Mwili unakwambia fanya mambo machafu. Siku hizi kuna mambo machafu hata huwezi kuyasema mbele za watu. Masturbation. Wanawake wanajichua na wanaume wanajichua, walioko kwenye ndoa. Mimi ni kansela wa ndoa, nakutana nayo mambo machafu kabisa. Kuna watu ambao wameanguka kwenye mambo ya kutumia mke kwa njia nyingine, sio ile Mungu aliyoumba. Wanaume wanafanya hivyo. Ameanzia wapi? Mwili. Labda aliona TV huko, aliona nini? Mwili. Na sio wanaume tu, nimekutana na wanawake ambao wanataka hiyo kitu vile vile. Wanawake wenye akili. Nasema wakati nikiwa kwenye siku hatari, I want to use this way. Nini? Shetani mkubwa. Najua sio nyie. Lakini nachosema mambo yanakuja katikati yetu. Mwili unatusumbua. Cha pili kinachotusumbua ni dunia, kuipenda dunia. Na nimeshasoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe dunia. Dunia inatusumbua. Na nini maana ya dunia? Dunia ni vile vitu vinavyong'aa, vinavyopendeza, vinavyovutia watu, lakini havimpendezi Mungu. Dunia inaweza kuwa chochote tu kinachopendeza, kinachong'aa, ambacho hakiendi sawasawa na Mungu, kinaenda nje ya kiasi, kukosa self control. Dunia ni jinsi mtu anavyovaa, anavaa kama dunia. Unajua nini maana kuvaa kama dunia? Amevaa nguo yake lakini kama dunia. Amevaa kanguo kake Afrika. Umevaa nguo yako fupi kabisa, msichana unakuja kanisani fupi, lakini it's very expensive, ndio fashion catalog ya juzi, lakini haifai kanisani, tunaita dunia. Mwanaume anakuja kanisani ameweka suruali hiyo long yake amefunga hapa, alafu kwa sababu inakaribia kuanguka, unaona anatembea hivi kama mtu aliyegongwa na bodaboda, anaishikia ili isiende chini. Haya ndio mambo tunaita dunia. Dunia inaweza kuwa hairstyle. Dunia inaweza kuwa perfume. Dunia inaweza kuwa yale makucha niliyosema leo. Inaweza kuwa makucha, inaweza kuwa kuvaa mavitu mengine. Dunia inaweza kuwa jinsi unavyokula na jinsi unavyokunywa. Mambo ambayo hayampendezi Mungu, na unajua kabisa haya mambo hayampendezi Mungu, lakini bado unaenda nayo. Unasema, we acha iko kwenye catalog. Lakini ni catalog ya dunia. Unavaa kama sijui repa fulani wa huko Marekani, sijui unavaa kama mwanamke fulani ambaye yuko huko Marekani ambaye anacheza muziki na kukaa uchi mbele za watu, na wewe unakaa hivyo mbele za watu. Hapana. Kuna wakati nakwenda kwenye harusi, mara nyingine unatamani kukimbia mwenyewe. Harusi. Harusi. Unakuta yule bibi harusi ameacha hizo nyonyo zote hizo, ameacha hapo juu zimejitundika kama mapapai ya kuuza. Ameacha hapo. Imeshuka mpaka hapo. Halafu unataka eti mchungaji aje kufunga hiyo ndoa. Unanielewa? Yaani mchungaji anaona matiti ya mwanamke yako wazi nje nje kama anayekwenda kuoga. Eti ndio umekuja kanisani. Unamwaibisha mchungaji. Wanawake wanakuja na vinguo vidogo vidogo, viko nao migongo iko wazi, hawajasugua migongo siku nyingi, lakini wako tu. Wako na armpits na nywele zimejaa huku, yuko huko. Amen, amen, amen nini wewe dunia? Dada eti ameokoka. Umeokoka wapi? Wewe ni dunia tu. Kwa hiyo dunia ni mambo kama hayo. Mnanielewa? Kwa hiyo kuna vitu unavyovifanya hata wewe mwenyewe unaogopa. Mimi nakutana na wasichana huko barabarani, amevaa sketi fupi, akiniona anajaribu kuivuta. Unaipeleka wapi? Si fupi unajua, unavuta iende wapi? Anaona aibu. Kwa hiyo nataka kwamba mambo ya dunia yasikusumbue. Mambo ya dunia yasikunyime usingizi. Mambo ya dunia usiyaige. Hapana, kwepa hayo mambo, yakatae kwa jina la Yesu. Dunia. Mara nyingine kwenye makanisa mengine kule Tanzania wanaleta mpaka leso. Mtu akiingia na sketi fupi wanamfunga. Wanakuambia lazima tufunge, achana na kukaa uchi mbele za Bwana. Kuna wengine wanakuja mbele kwenye madhabahu, wanakaa kwenye viti vya mbele, wakina mama wanafanya miguu namna hii. Hey, nafanya nilienda mahali fulani, mmoja akapanua miguu yake pale, nikafikiri huyu ana shida gani? Anafikiri atanitia majaribuni.
Sitaki nikwambie kitu nilichomwambia, kilikuwa kibaya kabisa. Nilienda kanisa jingine nikakuta mama anakusanya sadaka, amevaa sketi nyeupe na chupi nyekundu imembana. Kwa hiyo wote tunaona chupi, sio kanisa langu. Nikakasirika, nikaamka kule kwenye kiti nyuma kule, kasema hatuwezi kukaa namna hii, tunakaa tunaangalia chupi. Kwani kuna mwanamke ambaye hakuvaa hapa? Unakuja kutubabaisha na chupi yako na nini? Nikaamka nikaenda kumnyang'anya ile offering basket, nikaanza kuwapa watu na hawanijui, nikawapa watu. Kanisa likapiga vigelegele, yani kanisa likashangilia kwamba tumechoka, ndio wakapiga makofi na vigelegele. Kumbe unakwaza kanisa hapa na nguo zako za aibu aibu. Dunia, dunia. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, dunia isiondoe utakatifu wako. Dunia isiondoe utakatifu wako katika jina la Yesu. Bado tuko pamoja? Niendelee kidogo. Kitu kingine ambacho kinatutesa ni shetani. Kwa hiyo mwili, dunia, shetani. Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 unasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani hatafuti mtu ambusu. Hapana, shetani anatafuta mtu ammeze, akuharibu kabisa, akuaibishe kabisa, auwe hicho kitu chako cha kiroho kabisa. Ndio maana shetani anakutafuta, anatafuta mtu ameze. Ni adui anayezunguka zunguka, na kila wakati anakuletea maneno yenye sauti kubwa, fanya tu, just do it, usiogope, hakuna mtu anayekuona, hakuna mtu anayejua, just do it. Anakupigia kelele, na mara nyingi tumetii hizo sauti za shetani, lakini Roho Mtakatifu anaongea na sisi kwa upole sana. Sauti yake anasema, no, don't do that, no, don't say that, no, don't take that, no. Sauti ya Roho Mtakatifu ni ya upole, na kama umeokoka na uko ndani ya Yesu na unasikia sauti ya Yesu, utaisikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu ikisema no kwenye maisha yako. Kwa hiyo shetani anakuja na anataka atuangushe. Sasa sifundishi hicho kipindi, lakini tumepewa kazi nafikiri 3-4 kwa habari ya shetani. Kazi ya kwanza ambayo tumepewa shetani anapokuja kwenye maisha yetu ni kusema hapana. Yaani lazima tumkatae shetani. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26 27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi. We have to say no to the devil. Anapokuja anakwambia huyo msichana amepita na miguu mizuri, hebu geuka angalia nyuma, sema no in Jesus name. Anaposema iba hizo fedha, sema no. Sema uongo, no. Hakikisha una hiyo nguvu ya kusema hapana kwa ujasiri kabisa. Daudi alichokosea ni kusema no mara ya kwanza, halafu akarudi mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne akajikuta amezini na yule mama. Kwa hiyo lazima useme no. Jambo la pili ambalo tumepewa kwa habari ya huyu shetani ni kumpinga, to resist him, kumpinga, kumpinga. Na katika huu waraka wa Petro mlango wa 5 anasema habari ya kumpinga shetani, tumpinge shetani. Mimi nilicheza ngumi, professional boxing zamani nikiwa shuleni, cheza cheza ngumi ngumi hivi na sijui kama kuna boxer hapa tunaweza kufanya mazoezi hapo mkaona kitu ninachotaka kuambia. Lakini kitu ambacho unapocheza ngumi, kitu cha kwanza unacholenga sio kumpiga mtu, ni kujilinda wewe mwenyewe, to resist. Kwa hiyo kila saa unaona wale wapiga ngumi anafanya fanya hivi kila saa, sio kwamba eti hajui kupiga, anajua, lakini anajua nikicheza cheza huyu jamaa akinitwanga moja ni kilo 50 za mchele, unapasuka kabisa, unaanguka chini. Kwa hiyo jambo la kwanza unahakikisha kila mtu anafanya hivi. Kuna wakati naangalia boxing mpaka nakasirika, hawapigani, wako hivi tu mpaka nasikia filimbi inapiga huko pri. Na sasa filimbi ya nini? Hawajaanza kupigana, wanaogopana tu. Na shetani akija kwetu, we have to resist him. Tusimruhusu atupige ngumi, tusimruhusu atuangushe, tusimruhusu atuumize. Resist him in Jesus name. Lakini tunatakiwa kumresist shetani tukiwa thabiti wa imani. Ndivyo anavyosema katika kitabu hiki, tumpinge Tukiwa thabiti wa imani. Nini maana ya thabiti wa imani? Nikueleze tu kwa mfano rahisi. Kama ukienda kwenye nyumba ya mtu halafu ukakuta kuna mbwa mkali yuko hapo nje, halafu yule mbwa akaja kwako, wo wo, anataka kukurukia, wo, halafu ukasema wacha, woi, wacha, woi, wacha, wacha, woi. Wewe ungekuwa mbwa ungefanyaje? Ungemng'ata au ungeacha? Ungemng'ata kwa sababu ni mjinga huyu. Ananiambia wacha kwa imani, lakini saa hiyo hiyo imani imeisha. Ui, wacha, anaonekana na imani, lakini saa hiyo hiyo ui. Nataka niwaambie, tunapompinga shetani, tunachotakiwa kufanya ni kumwambia wacha, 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 wacha. Alafu yule mbwa anasema, na huyu ni mtu wa wapi? Mbwa anafanya, anaenda zake mbio, anaona huyu hafai. So tunapomresist shetani, anakuja kwetu na sauti kubwa, anataka kukuangusha kwa chochote, kwenye mawazo anataka kukuangusha. Kesho nitawaeleza kama nitakumbuka, mnikumbushe jinsi ambavyo nilitangaziwa hospitalini kwamba nina kensa. Nina kensa. Na baadaye katika kupita pita wakaniambia na nitakufa baada ya miaka mingapi? Kensa na miaka mingapi? Na leo nahubiri hapa. Kwa hiyo kesho mkikumbuka mniulize. Mniulize hicho kitu. Kwa sababu ninawezekana ningekuwa marehemu na marehemu hangeweza kuja hapa. Lakini kwa nini niko hai mpaka sasa? Nili resist the devil. Jambo la tatu, la nne linalotusumbua, nilisema la kwanza ni nini? Mwili. La pili dunia. La tatu shetani. La nne na la mwisho kwenye kipindi hiki ni old nature. Sijui jinsi ya kusema. Ni ule utu wa kale. Utu wa kale ambao tumekuwa nao, labda ni kwa sababu tumezaliwa ndani yetu, ya kwamba ule utu wa kale, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu. Na kwa sababu mimi ni Mkikuyu, sisi Wakikuyu tunapenda pesa. Haijalishi tunafanyaje biashara. Tunaweza kudanganya, tunaweza kuiba, tunaweza kufanya nini, kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Mkikuyu. Mimi ni Mchaga. Kule Tanzania, Mchaga na Mkikuyu yuko sawa sawa. Fedha zote ni za Wachaga. Naweza nikadanganya, naweza nikaiba, naweza nikauza vitu vibovu, naweza nikafanya nini, lakini mradi nipate pesa. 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 Old nature niliyoirithi kwa baba zangu. Inaweza kuwa ni kitu cha kikabila, inaweza kuwa ni kitu cha boma langu tu, inaweza kuwa ni kitu cha eneo nililotoka. Watu wote wanafanya hivyo, kwa hiyo na mimi nafanya hivyo kwa sababu watu wote wanafanya hivyo. Zile mila zile. Nimekuwa huko Western, mila za Wabukusu zile, za mwezi wa 8, zile mila zetu za mwezi wa 8. Na kuna mila nyingine ambazo siwezi kuzisema. Kila kabila lina mila zao chafu chafu tu za kupanda darini, na unapooa mke sijui nani anaanza kulala naye kwanza. Mila potofu kabisa. Sasa hizo ni old nature, tumekulia katika hiyo. Mwingine kule kwetu Tanzania, mtoto akizaliwa kile kitovu na nywele zinachukuliwa zinaenda kuwekwa kwenye kaburi la shosho au kaburi la kukaa. Halafu mnaweka pale na pombe au chochote, unasema huyu mtoto tunamuunganisha na ukoo. Uko kuzimu. Tunaunganisha na ukoo, kukaa, amka, huyu tunamuunganisha. Na watu waliookoka wengine wanakwenda huko kwa sababu ya ile old nature tulivyokulia hayo mambo na yakawa sehemu ya maisha yetu. Kitabu cha Waefeso, tutasoma mistari hii kwa kumalizia. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 22 na wa 23. Waefeso 4 mstari wa 22 na wa 23. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, old nature, mwenendo wa kwanza, sio dhambi tu, hapana, ni jinsi tulivyokulia, jinsi tulivyokulia kwenye nyumba zetu. Wakina mama nimewaambia hapa, unaweza kudanganya mtoto wako mpaka kafikiri baba ni mtu mbaya. Halafu mtoto akija anakupa wewe fedha nyingi na baba anampa kidogo.
Halafu mtoto anakulia kwenye hiyo nature, nature ya kusema uongo, nature ya kumwonea baba, nature ya kumdharau baba, au baba anaonyesha kumdharau mama, watoto wanamdharau mama. Hiyo nature anakuwa nayo, anakuja kumdharau mke wake, anadharau watoto wote wa kike, kwa sababu ndivyo alivyokulia. Mnanielewa kitu ninachosema? So we have to get rid from that old nature. Tuondokane na hayo mambo. Hapa anasema mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani, old nature, ulioharibika, ulioharibika kwa kufuata tamaa zenye kudanganya. Uliharibika huo, uliharibika huo, uliharibika huo. Wakikuyu wengine kwa nini wanakula kaigagio? Baba anapewa kaigagio na hao wengine wote wananyimwa. Old nature, old nature. Na mama, ole wako hiyo kaigagio ipotee, utakiona cha moto. Mstari wa 23 anasema na mfanywe wapya katika roho, again, roho ya nia zenu, the center of your mind, roho ya nia zenu ifanywe upya katika jina la Yesu. Wapendwa, ninataka tu tutamani siku ya leo kwamba Mungu akusaidie uanze kutamani kuishi maisha ya utakatifu. Ujue kwamba wewe umetengwa, umetengwa kwa ajili ya Mungu, umetengwa mbali na dhambi, lakini umetengwa uyafanye mapenzi na makusudi ya Mungu. Wewe ni mtakatifu by position na kwa mwenendo wako. Kwa hiyo anza kuishi hivyo. Wapendwa, tunapokuja kwenye ofisi kama hii ya kanisa na tukakuta pulpit kama hii, ni nzuri sana ya kuuza mitumba pale sokoni. Tunaweza kuichukua hii, mtu anayeuza mitumba sema haya 10, 20, 30. Lakini hii ilipoletwa kanisani ilitengwa, iliwekwa wakfu, iliwekwa mikono kwamba hii imetakaswa, imetengwa kwa kusudi la Mungu. Huwezi kuiondoa hapa, huwezi kwenda kuitumia huko nje kuuzia mitumba au kuuzia nyanya. No, hii imetakaswa, imetengwa. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, nataka nikwambie kwamba wewe umetengwa. Umetengwa. Ogopa hicho kitu. Umetengwa. Wewe sio wa kwenda kufanya mambo ya uchafu na mwili wako. Umetengwa. Biblia inasema kwanza wewe mwili wako ni hekalu la nani? Umetengwa. Ndani yako kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu. Umetengwa. Unapoenda nyumbani sasa, conduct yako hiyo tofauti. Ujue kwamba wewe ni mtakatifu. Na Biblia imesema watakatifu walioko duniani, popote unapokwenda uwe wa tofauti. Watu wakikuona wajue wewe ni wa tofauti, umekuwa mtakatifu. Sasa tusiwe watakatifu tu kanisani, tusiwe watakatifu tu kwenye praise and worship, tusiwe watakatifu tu kwenye morning glory na mambo mengine. Tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Tusimame tuombe. Kuna pambio fupi linaimba, nataka nifanane na wewe, nataka nifanane na wewe. Sijui kama tunafahamu. Nataka nifanane na Yesu moyo wangu, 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 moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane na Yesu moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane na Yesu moyo wangu. Nikupe dakika moja tu hivi, hebu omba kwa ajili yako. Mara nyingi tumezoea kuombewa, lakini neno limepita habari ya utakatifu. Umetengwa kwa ajili ya Mungu, umetengwa mbali na dhambi, umetengwa ili ufanye mapenzi na kusudi la Mungu.
Tumepita katika maeneo mengi ya maisha. Tumeongea habari ya mwili unavyotudanganya. Tumeongea habari ya shetani anayetaka kutumeza. Tumeongea habari ya dunia, fashion na vitu vingi vinavyokuja katika maisha yetu. Tumeongea habari ya old nature, mwenendo wa kale wa zamani. Na Mungu inawezekana amenena nawe mahali pa kutubu. Inawezekana ameongea na wewe mahali pa kutubu au mahali pa kutengeneza. Just use 1 minute. Omba kwa ajili yako mwenyewe na kisha nitafunga kwa maombi. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kama umeishi kwenye dhambi na uchafu na unataka kutubu, pata nafasi ya kutubu sasa. Mwombe Mungu rehema, mwombe Mungu akusamehe, mwombe Mungu akutakase. Kama ukujua kwamba umetengwa kwa kusudi la Mungu, shukuru Mungu kwamba sasa umejua kwamba umetengwa kwa kusudi la Mungu. Kama shetani alikuja kwako, unasema toka, ui, toka, na shetani amekuvamia kwenye ndoa, amekuvamia kwenye nyumba, amekuvamia kazini, na umekuwa mtumwa wa shetani. Mkemee leo, mkatae, mpinge, sema no kwa shetani. Inawezekana kuishi maisha matakatifu katika yale maeneo ambayo tumeyataja, na sitaki kuyarudia tena, na unaona tu kwamba nina jambo la kutengeneza na Mungu siku ya leo. Mwombe Mungu akusaidie kutengeneza. Hebu nyoosha mkono wako juu, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ujumbe wa leo ulionikumbusha mimi ni nani, kwamba mimi ni mtakatifu. Wewe ndio uliniita mimi ni mtakatifu, ukaniweka kwenye nafasi hiyo, lakini bado umehitaji niishi maisha ya utakatifu katika mwenendo wangu wote. Ninakiri ya kwamba mara nyingi nimeshindwa kuishi maisha matakatifu. Mwenendo wangu mara nyingine umeliaibisha jina lako. Leo narudi kwako, ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya bahati mbaya na nilizofanya makusudi, zile ninazokumbuka na zile nilizosahau. Naomba unisamehe, naomba unifanye upya moyo wangu na nia yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo unijaze upya Roho wako Mtakatifu, ili mwili usinishinde tena, ili dunia isinishinde tena, ili shetani asinishinde tena, ili maisha ya zamani yasinishinde tena. Naomba unisaidie kuanza upya katika jina la Yesu. Baki namna hiyo hiyo. Nimwombe mchungaji afike hapa amshukuru Mungu kwa ajili yako na kukuombea.
Ninakushukuru Baba Mungu mtakatifu, muweza, mwenye mamlaka kutoka juu mbinguni na hata hapa duniani. Tunanyenyekea na kushuka kwako. Neno lako limekuja kwa nguvu, limekata mioyo yetu kuwili kuwili. Vile tunaomba Baba, pamoja na watumishi wako hawa ambao ulituleta pamoja kusikiliza sauti hii ya Roho wa Mungu, tusaidie na roho wa kutubu, tusaidie na roho wa kujikana sisi wenyewe, uwasaidie na roho wa kumtazamia Mungu, uwape kiu cha kutaka na kutembea na utakatifu, uwape roho ambaye anatenga watu wako kutokana na mambo ya zamani ya aibu na akawaweka katika utakatifu wa wateule wako. Mungu Baba, tunaomba huyo Roho Mtakatifu juu ya kila moyo ulio mahali hapa.
Tunaomba huyo Roho Mtakatifu ambaye hufanya kazi katika kanisa na hata kulitakasa. Roho wa Mungu, penya katika maisha ya watu wako na uweze kuwatakasa mioyo na mawazo, na uweze Baba kutuondoa katika mijengo ya kale, mijengo ya majaribu, mijengo ya kuanguka, mijengo ya kutii sauti za mwili na kutii sauti za mawazo yaliyopotoka, kutii sauti za shetani ye mwenyewe, kutii sauti za ulimwengu ambao umenasa wengi na hata kuwapotosha Bwana. Ulimwengu ambao umeoza, ulimwengu ambao Baba hauna faida ya ufalme wa mbinguni. Twaomba Roho wa Mungu bubujika juu ya maisha haya. Nena na mioyo iliyo mahali hapa, fungua mioyo iliyo mizito, neno lako lipate kupenya katika mioyo yao na kuwainua jioni hii ya leo. Zote twajiachilia chini ya ufalme wako na chini ya mamlaka yako Mungu, uchukue nafasi katika maisha haya yote, uweze kutuondoa hapa Baba, tukufuate wewe uliye mtakatifu, ili nasi tuwe watakatifu kama wewe. Bariki mtumishi wako na utubariki nasi, na tuendelee Baba kusikiliza na hata kutii na kutembea na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi.